Majina mimi ni Thomas Nduva, mkaaji wa Kawangware. Toka mwezi wa 9 last year ndio hii ugonjwa wangu ilianza. Shida ilikuwa mgongo, lakini hii mguu ya right ikaleta shida sana. Kutembea ikaleta shida, kutembea hiyo. Yaani hii ni shida kabisa, nilikuwa naomba Mungu nikufe. Juu ile kazi nafanya ni yangu, lakini kama ningekuwa nimeajiriwa ningekuwa nimefutwa. Nikanunua madawa chemistry ikashindikana. After that nilienda Uthiru, wanadili na watu wa mifupa. Kwenda huko walienda wakanipima, wakaniambia mgongo wangu iko straight. After that walianza kunipea madawa, alafu wakaniandikia therapy. Hizo dawa zao nilitumia for one month, lakini hakuna usaidizi nilipata. Juu ndio walikuwa wamesema nikunywe hizo dawa alafu niende therapy. Nilikuwa naenda every week Thursday. Alafu nilikuwa nalipa 800. Mimi nikajikakamua nikaenda, lakini sikuwa napata nafuu. After all dawa nilimaliza, nikaambiwa kuna hospitali iko Hurlingham, Kilimani, spinal injury. Nikaenda huko, kwenda huko ndio walisaidia wakanipea dawa. Hizo dawa kunisaidia, nikakuja nikakumbuka kuna mahali kunaitwa Ceragem, nikakuja. Kuja nikapata machini, nikapata walimu wakanifunza venye machini inalaliwa, nikaanza kulalia. By this time niko na almost tuseme ni kama nimemaliza mwezi tangu nikuja hapa, nasikia nafuu. Kusimama nilikuwa nasimama hivi. Sasa hivi sasa niko sawa kabisa. Kumbe mimi naona niko sawa, lakini watu wanasema nasimama, yaani nikiegemea pande moja. Sasa hii niko sawa. Hata kutembea nilikuwa natembea hivi. Yaani nafika mahali nafanya hivi kama nafunga kiatu, lakini sio kiatu. Nataka hii mshipa ni ya mguu, yaani kujoint. Relax. Lakini tangu nianze kutumia hizi mashini, mimi naweza sema zimenisaidia. Juu venye nilikuwa nasikia hiyo mgongo yangu ilikuwa ya kisu. Juu ningeenda kuchinjwa. Hata bibi yangu nilikuwa namwambia hivyo. Lakini after all that, mi walimu akanisaidia akaniambia nitumie mashine na nikafuatanisha. Saa hizi naweza sema imenisaidia sana. Hizi mashini zinasaidia. Na kama unasikia mambo watu wakisema huko nje ati sijui siwezi choma na mashini ama ni stima, we kuja mwenyewe ujionee. Hata mimi nilikuwa nasikia hivyo, lakini wakati nilikuja sasa hivi natoa ushuhuda, mimi niko sawa. Yeah, kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa kitu. Yeah, it is better ukuje uangalie venye ina work. After that sasa unaweza ambia watu venye iko.